Naam, mtazamaji, gavana wa Trans Nzoia anamzungumzia Mheshimiwa George Natembeya ameweza kusisimua mitandao baada ya gavana huyo kuweka wazi kwamba ataweza kuajiri madaktari kutoka taifa jirani la Uganda wakati ambapo madaktari wa kaunti yake wanapoendelea kugoma. Kulingana na Mheshimiwa Natembeya, anasema kwamba sasa madaktari hawataendelea kugoma wakati ambapo sasa wagonjwa wanaendelea kuweza kupoteza maisha yao huku watu wengi wakiendelea kuumia zaidi kutokana na magonjwa ambayo yanawakumba. Ikumbuke kwamba madaktari waliweka wazi kwamba hawataweza kurejea kazini hadi pale serikali itakapoweza kutimiza mahitaji yao. Na sasa yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anasema kwamba kaunti yake ya Trans Nzoia itaweza kuwachukua madaktari wengine kutoka taifa jirani la Uganda. Ni swala ambalo limeweza kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii ambapo wengi wanasema kwamba hilo linakubalika, lakini pia wanasema kwamba hilo halitaweza kufanikiwa, kwani madaktari sasa wa Kenya wanafaa kuweza kupewa pesa zao ama kuweza kutimizwa kwa matakwa yao ambayo walikuwa wanataka yaweze kutimizwa mara moja. Hata hivyo, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anasema kwamba sasa wale madaktari wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanafanya mgomo wataweza kuachishwa kazi mara moja, na kisha madaktari kutoka taifa jirani la Uganda waweze kupewa nafasi ya kuweza kuendelea kuwahudumia wagonjwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba gavana huyo anafikiria vizuri anaposema kwamba ataweza kuwaajiri madaktari wengine kutoka taifa jirani la Uganda? Ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?